Viganja vya mikono vimebeba siri kubwa sana ambazo zimegunduliwa na wataalamu wa usomaji wa viganja tangu zama za kale. Hebu itizame hii. Katika video iliyopita tumejifunza kwamba kuna aina kuu tatu za mistari katika viganja vyetu, ambapo kuna mstari wa maisha, mstari wa kichwa na mstari wa moyo. Sasa mkao wa mstari wako wa moyo unaweza kufichua mambo mengi sana kuhusiana na tabia yako. Itizame picha hii kwa makini sana, kisha jitathmini unaingia katika kundi gani. Wakati unaendelea kulinganisha picha hizo na kiganja chako, hakikisha una subscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii. Karibuni sana. Tuanze na kundi A. Ikiwa mstari wako wa moyo unaonyesha uelekeo katika kidole cha tatu au kidole cha pete, si lazima uende ukaguse kabisa katika kidole kile cha kati, hapana. Bali kama unaonyesha tu uelekeo wa kuelekea katika kidole hicho cha katikati, basi wataalamu wa usomaji wa viganja wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye una ujuzi wa ndani wa uongozi. Mara nyingi watu wanaweza kujikuta tu wanafuata mwongozo wako automatically, na watu hawa huwa wanashauriwa kwamba wawe waangalifu, wasitumie ukuu wao kuwaonea wengine. Ongoza kwa uwajibikaji na huruma. Mjulishe kila mtu kuhusu kile unachotaka kukipanga, yaani usiwe mbabe. Hawa ni wale watu ambao hawaogopi majukumu. Kwa mfano, unaweza kukuta katika nyumba ya kupanga, nyie wote ni wapangaji, lakini kuna mwenzenu atajitolea kuorganize watu kufanya usafi, kuchanga michango mbalimbali na vitu kama hivyo. Na mara nyingi watu huwa wanawachukulia kama ni watu ambao wana kiherehere. Na cha kushangaza ni kwamba chochote wanachokisema au kukipanga watu wanakuwa wanatii. Hawa watu huwa hawaogopi kabisa majukumu. Hii ni kutokana na ile asili ya uongozi iliyo ndani yao. Sasa tuje kwa wale watu ambao wanaingia katika kundi B. Hapa unakuta mstari wako wa moyo unaonesha uelekeo kati ya kidole chako cha kati na kidole cha shahada. Si lazima ufike mpaka pale katikati, ila tu ule uelekeo, yaani ukichukua rula ukapima, unaona kabisa huu mstari unaelekea kati ya kidole cha katikati na kidole cha shahada. Basi ikiwa upo hivi, basi wewe ni mtu ambaye una huruma kwa wengine. Pia wewe ni mtu ambaye unakubalika sana kwa ushawishi kutoka kwa watu wengine. Na unapofuatwa na wengine ili kuzungumza nao mambo fulani fulani, inawezekana usiwe na ushauri mwingi au maneno mengi, lakini mara nyingi unakuwa na kitu maalum cha kutoa, nacho si kingine bali ni huruma. Ubaya mmoja wa watu wa aina hii ni kwamba wanaweza kuwa ni watu wa kuyumbishwa yumbishwa sana au kusukumwa na wengine. Sasa wanashauriwa kwamba wanapojiweka katika viatu vya wengine wasisahau pia kujiangalia wenyewe. Yaani unakuta wanatanguliza sana mahitaji ya watu wengine kuliko ya kwao wenyewe. Mwisho wa siku wanajikuta wanaumia kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo wajaribu sana kulirekebisha swala hilo. Kundi C. Hapa unakuta mstari wako wa moyo unaonesha uelekeo katika kidole chako cha shahada. Si lazima ukaguse kidole cha shahada, lakini ukionyesha tu dalili ya kuelekea katika kidole cha shahada, basi wewe unaingia katika kundi C.
Ikiwa mstari wako upo hivi, hii inamaanisha kuwa una hisia ya kina katika ubunifu. Shughuli za kisanii kama vile uchoraji, michezo, muziki, maigizo na kadhalika zinaweza kuwa na jukumu kubwa katika jinsi ulivyo na jinsi unavyojiona. Huwa unafurahia kufanya yale unayoyapenda na kuleta maono yako ya kisanii kwa tija. Lakini kumbuka kwamba mtazamo wako utaimarishwa na wengine, yani unahitaji sapoti. Kwa hiyo usipende tu kujiangalia wewe mwenyewe na kujiona unaweza ukiwa peke yako. Ni muhimu kupokea mawazo kutoka kwa wengine, yani hata kama ni mawazo ya kukurekebisha au kukukosoa. Jitahidi kukubali maoni ya watu na kubadilika kwa kadiri watakavyokuwa wanakuambia. Na mtihani mkubwa sana uliopo kwa watu hawa ni kwamba huwa hawapendi kabisa mtu anayewakosoa au anayewarekebisha katika mambo yao. Sasa ili usiweze kupoteza bahati yako, wataalamu wa mambo wanashauri kwamba ni vizuri sana kukubali kukosolewa na kurekebishwa pale ambapo unakosea. Sasa tuje kwa ndugu zetu ambao wanaingia katika kundi D. Hapa unakuta mstari wa moyo unaonesha uelekeo wa kwenda kuungana na ile mistari mingine, yaani mstari wa maisha na mstari wa kichwa. Kiuhalisia mstari huu wa moyo huwa ni adimu sana kwa sababu upo tofauti sana na watu wengi. Hii inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kutatua matatizo na una uvumilivu wa ajabu katika kukabiliana na changamoto yoyote. Na huo uvumilivu wako ni muhimu sana katika kupiga hatua kadhaa za mbeleni, hasa katika muktadha ya kitaaluma na kibinafsi. Kama tunavyojua, masuala hayo huwa yanahitaji sana uvumilivu. Hata hivyo, wakati fulani unaweza kufadhaika na hata kukata tamaa wakati wengine hawaoni mambo jinsi unavyoyaona wewe. Yaani kiufupi, unayaona mambo katika hali tofauti na wengine. Wataalamu wa usomaji wa viganja wanashauri kwamba watu wa namna hii wanatakiwa kuendelea kuwa wavumilivu hivyo hivyo kwa sababu watakuja kunufaika hapo baadaye. Tuambie, kiganja chako kinaingia katika kundi gani? Tuandikie maoni yako hapo chini nasi tutakujibu. Karibuni sana.